Mimi naamini kwamba swala la bima litangazwa rasmi nchi nzima kwamba watu watahudumiwa bure, na wananchi wanaamini ni bure, lakini hapa mratibu anasema kwamba ni 150,000 kwa kaya watu sita. Naona ni ile ile iliyokuwepo ya zamani imerudi kama jinsi ilivyokuwa zahanati watu sita, labda tu maboresho ni kwamba upasuaji. Lakini nimekuwa kuuliza swali ambalo ni la kufahamu. Je, kuna bima ya watumishi kwa maana ya cheki namba na kuna bima ya hawa 150,000 ambao ni kwa wananchi wote. Hebu nipe tofauti hawa wa cheki namba kwa maana ya utumishi, hapa si nimestaafu. Kuna juzi nilikuja kwako nakumbuka na miaka naambia mimi bima yangu imepotea, lakini jibu nilopewa niliambiwa kwamba utatumia NIDA. Je, ni kweli kwamba hizi NIDA sasa hivi kwa maana ni kuugua leo au na wengine kuugua leo, wote hawa watatumia NIDA au bado NIDA haina maana, tutatafuta bima kwako? Asante.
Nimekaa kimya muda mrefu, lakini hili limeniinua kwa sababu ni maisha ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu niliyoiona moja ni pale kwenye mkataba. Unapolipa bima, mkataba baina ya serikali na wananchi. Hatupaswi kuwa na majibu mepesi kwenye hili. Mwenyekiti, ni lazima, kwa sababu nimezungumza kwamba na ushauri natakiwa tuutoe. Hatuwezi tukasema vyepesi tu kwamba mtu akienda akakuta huenda dawa hii fulani haipo, basi nao ni wanadamu. Hapana, mkataba ni lazima ueleze kwamba kile ulichokilipia ukikuta hakipo, utapewa pesa au kibali chochote uende kinapopatikana kile kitu, kwa sababu ulishalipia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ilileta shida hata tangu huko nyuma, kwa sababu mimi nikilipa mtu mwenye ng'ombe nikampa fedha ya kunipa maziwa kwa mwezi mzima, akanipa maziwa, ikafika tarehe 25 ng'ombe akawa hana maziwa. Nikienda kuchukua maziwa lazima kanunue pengine maziwa nikabidhi nini maziwa, kwa sababu mimi nishamlipa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri ni kwamba wataalamu wetu pamoja na serikali yetu pendwa tukufu wapeleke mapendekezo. Kama mwananchi atakuwa ameshalipa bima ya afya, ahakikishiwe kwamba akienda hospitali dawa fulani akaikosa, basi apewe kibara aende kwenye famasi yoyote achukue dawa. Yule mwenye famasi ataenda kuidai serikali, tutakuwa tuko salama zaidi. Vinginevyo watu watagombana. Hoja yangu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaalamu amesema kwamba madiwani tunaendelea, atuhakikishie leo tunazo zile bima tulizokuwa nazo, je, zinafanya kazi au hazifanyi kazi? Sababu hata mimi jana nimeenda hospitali nimelipa fedha, kama zinafanya kazi atuhakikishie, lakini bado madiwani wengine wameongeza watoto pale. Wakati ule kama mtu alikuwa na watoto watatu au wawili, ameongeza tena. Hawa wataongezwaje kwenye ile bima yetu? Naomba kuwasilisha.
Shukuru. Sasa ndio nije kwenye swali sawasawa. Kwa hiyo mdogo mtu wangu chini ya miaka 21 ana nafasi katika mchango wangu wa bima.
Ndiyo.
La pili, kuna sababu gani ya kuwa na vifungu maalum? Tofauti yake ni nini na vifurushi samahani.
Vifungu vifurushi.
Yaani tuna hiki kifurushi cha 150,000, kisha kuna vifurushi vingine maalum. Kuna manufaa gani ya hiki kifurushi cha 150,000 au tofauti na kile kifurushi kingine maalum? Na tatu, umezungumza mdogo mtu, hivi mkubwa mtu miaka Mkubwa mtu wa miaka zaidi ya 60 basi au 50 yuko wapi? Na ni huduma gani ambazo hiki kifungu cha 150,000 kitaziepuka ili huyu mgonjwa akae chonjo kwa ajili ya maisha ya baadaye? Asante.
Kianza na swali la kwanza kwamba kuna vifurushi vya ziada, kwamba kuna utofauti gani? Kama nilivyosema awali kwamba lengo au dhumuni la serikali ni kuhakikisha wananchi wake wote wanapata huduma, zile huduma zote za msingi kwa gharama nafuu. Hivi vifurushi vimewekwa tu kwamba kama kuna mtu yeye atahiari kwenda zaidi ya ile standard ya kawaida ambayo imewekwa. Kwa mfano, kuna watu wanahitaji kutengeneza, tuchukulie binadamu, yeye anataka aongeze pua, afanyeje? Hiyo ni ziada, lakini ile inayotambulika ni 150,000 kwa watu sita. Kwa kama mtu atahitaji zaidi ya ile ya kawaida, ndo ataenda kwenye vifurushi vya ziada, kwamba yani haimkatazi mtu kama anahitaji zaidi. Sawa. Kuna swali pia lingine amesema eti mkubwa mtu mkubwa, maana ya kuweka miaka 21 ni kwamba ni mtegemezi, yani huyu mtu kwamba hajawa na uwezo wa kufanyaje, wa kujitegemea, ndo maana ya mtegemezi. Kwa wale ambao wamezidi huo umri tunajua kwamba wanaweza wakafanyaje, wakajitegemea. Kwa hiyo maana ya kuweka umri ni kwamba huyu mtu bado hajaweza kujisimamia mwenyewe, ndio maana ya mtegemezi. Kuna swali lingine limesema kwamba bima ni mkataba. Ni kweli umetoa pendekezo, nadhani pendekezo tulichukue. Hilo nadhani ni la kuchukua na kuenda kusema ngazi za juu zaidi. Kama mtu ameongeza mtoto, kwamba walikuwepo wameongeza mtoto, nimesema kwamba kwa madiwani ambao waheshimiwa mlikuwepo awamu iliyopita, nyinyi kadi zenu ziko tayari, zimeuishwa kwenye mfumo. Kwa hiyo nyinyi mnaendelea kutumia huduma kama kawaida. Endapo kuna mtu ameongeza mtegemezi, maana ya mtoto, utaratibu ni kuingia kwenye mfumo na kumsajili yule mtoto. Unaingia kwenye mfumo unaitwa NHIF Self Service, unajisajili pale, unaongeza mtoto. Na hata sasa mtu anayeomba bima unaunganishwa na namba yako ya NIDA, kwa hiyo unakuwa unatumia namba ya NIDA kupata huduma. Kwa sasa hawatengenezi tena vile vitambulisho, watoto wao wanatengenezewa. NIDA ni kwa watu wazima ambao tayari wana namba za NIDA. Jina anaitwa Lydia Obiero, nipo ofisi ya mganga mkuu wa wilaya na ratibu bima ya afya. Nashukuru kwa nafasi hii ili tuweze kujuzana mambo ya muhimu kuhusu bima ya afya kwa wote. Kama tunavyojua, ni azimio la rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba ndani ya siku 100 ili agizo liweze kutekelezwa kwa wananchi kuhusu bima ya afya kwa wote. Nikianza kabisa maana ya bima. Bima tunaweza kusema kwamba ni mkataba unaotoa ulinzi wa kiuchumi dhidi ya hasara ya kifedha. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wote tunajua kwamba matibabu ni gharama na ugonjwa hauna hodi, unaweza ukaja muda wowote. Kwa ukiwa una bima, Asilimia kubwa nadhani ni karibia wote humu ndani ni wanufaika wa bima. Tunajua kwamba matibabu ni gharama, kweli au sio kweli? Kweli kabisa. Basi utaratibu wa bima ni kwamba mtu anakuwa anachangia au analipia kabla ya kuugua, sawa? Na utaratibu uliowekwa kwa sasa hivi kwa ajili ya bima ya afya kwa wote ni kwamba ni kuchangia gharama ya shilingi 150,000 kwa kaya ambayo haizidi watu 6. Kwa kila kaya moja moja mchango wake utakuwa ni shilingi 150,000. Kaya hii itakuwa ni mchangiaji, mwenza wake na wanachama wengine ambao watakuwa ni watoto chini ya miaka 21, wazazi, wakwe au na mdogo mtu ambaye azidi miaka 21. Yaani hao tunasema ni wategemezi. Kwa hiyo atakuwepo mchangiaji na wategemezi wangapi? Watano. Hao wategemezi watano tumesema ni mwenza, watoto wasiozidi miaka 21, wazazi, wakwe au mdogo mtu ambaye naye azidi miaka 21. Utaratibu utakaotumika, watakuwepo maafisa waandikishaji ambao wamechaguliwa kwamba watakuwa wale waliosaidia kwenye zoezi la uandikishaji la wapiga kura kwa kila kata wawili wawili. Kwa hiyo tutaweza kuwatambua wale waliotusaidia kwenye zoezi la kuandikisha wapiga kura kwa kila kata wawili wawili, ndio watakuwa maafisa waandikishaji. Lakini mpaka sasa tunajua kwamba zoezi limezinduliwa rasmi na Mheshimiwa mwenye dhamana, Mheshimiwa Waziri wa Afya, na tumeanza kwa awamu. Awamu ya kwanza ambayo imeanza, tumeanza na wale watu wasiokuwa na uwezo wanatambuliwa, na hivi tunapoongea wapo wilaya ya Karagwe kwa mkoa wetu wa Bukoba, kwa mkoa wetu huu wanaendelea na uandikishaji na kugawa vile vitambulisho. Kwa kaya ya watu 6 ni kwamba kila mtu atakuwa na kadi yake, sio kwamba kadi moja itatumika kwa watu wote 6. Kwa sasa hivi zoezi linaendelea na ratiba ya mkoa mzima itatolewa, lakini jana wameanza manispaa, leo wapo Karagwe, na tutaendelea kujuzwa kwa wilaya zingine kama mkoa utakavyokuwa unatoa ratiba hiyo. Ujumbe wa kupeleka sisi kama viongozi katika wananchi wetu wajue umuhimu wa kujiunga na nini na bima ya afya, si ndio jamani? Ili waweze kuelewa, wapate uelewa kwa nini wajiunge na bima ya afya. Tumesema kwanza kwamba bima ya afya ni kinga dhidi ya nini? Umaskini, na matibabu ni gharama. Kwa hiyo mtu akiwa na bima ni rahisi kufikia matibabu pasipokuwa na shida yoyote, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu ameugua, hana fedha, anashindwa kufikia yale matibabu kwa wakati, na unakuta kwamba ugonjwa umeshakuwa mkubwa au unapelekea mpaka kufanyaje, kupoteza maisha. Lakini pia mwili unapokuwa umedhoofika, hauna nguvu, huwezi kufanya zile shughuli za kila siku za kuzalisha, au mambo yako ya kila siku hayawezi kufanya kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni pamoja na wananchi tumesema kuwaepusha na umaskini unaotokana na gharama kubwa za matibabu.
Tukichukua hiyo 150,000 kwa mfano, tukaigawa kwa watu sita kwa mwaka mzima, hapo ni kama kila mtu anakuwa amechangia shilingi ngapi? 25,000. Hivi kweli tuulizane, mtu hapo ukipewa 25,000 ukaambiwa itunze mwaka mzima, kwamba utakapougua ndio itumie, inatosha? Mtu anaweza akaugua akaenda hospitali akalazwa hata labda kwa siku mbili tatu, atatoa hata zaidi ya hicho kiasi cha 150,000. Pia kuna makundi mbalimbali. Kuna makundi ya waendesha bodaboda, kuna wajasiriamali wadogo wadogo, tuna vyama vya ushirika pia. Hawa wote watajiunga, watatengeneza kaya ya watu sita waweze kujiunga, wachangie hicho kiasi cha 150,000. Lakini pia tuna vifurushi vingine vya ziada. Kama mtu atahitaji kupata kifurushi cha ziada, kwa yule afisa mwandikishaji atamuelewesha, atamuonesha gharama za vile vifurushi vya ziada ili mtu aweze kuwa huru kuchagua aina gani ya kifurushi anachokihitaji. Lakini kifurushi ambacho ni cha standard cha watu wote wa kawaida ni 150,000. Tunaweza tukaulizwa kwamba huduma zipi zinazopatikana kwenye hii bima ya afya kwa wote. Ya kwanza ni huduma ya kujiandikisha na kumwona daktari. Pia tuna huduma za vipimo vya maabara, tuna na dawa, lakini pia tuna huduma ya rufaa. Tunavyojua kuna mtu mwingine anaweza akapata tatizo akaanzia katika ngazi ya chini, lakini ikaonekana kwamba lile tatizo lake linahitajika kwenda ngazi ya juu. Kwa mfano kutoka zahanati kwenda kituo cha afya au hospitali, basi ataweza kupata huduma hiyo ya rufaa, na atakapofika pale hospitalini atahudumiwa kwa bima ile ile. Kwa hiyo bima hii itafanya kazi katika ngazi zote za vituo vyetu vya kutolea huduma. Pia imeboreshwa zaidi kwamba endapo kituo fulani, tuseme zahanati ya Chivu, wana dawa, amepata hiyo nafasi ya kumwona daktari akaandikiwa dawa, lakini kuna kipimo kinahitajika na kipo Nyamiaga. Kama kuna mtaalamu yupo Nyamiaga na vile vipimo vipo pale, mtaalamu yule anaweza anaambiwa atoke kule ili aweze kwenda kumhudumia mgonjwa katika ile zahanati ya Chivu. Ndio maana tumesema hii huduma imeboreshwa. Kwa mahitaji yote ambayo mwananchi anatakiwa kuyapata katika ngazi ya msingi ataweza kuyapata kwa urahisi zaidi. Lengo la serikali ni kwamba asiwepo mwananchi yeyote atakayekosa huduma ya msingi ya matibabu kwa sababu ya kukosa fedha. Ndio maana bima hii imekuja ili wananchi wote waweze kupata huduma kwa gharama nafuu zaidi.